Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha mtazamo wa kaunti, bila shaka ikiwa ni Disemba ya tarehe 10 mwezi Disemba kama kawaida, nimeweza kujumuika na bila shaka mwenzangu Samuel Kiboi ambaye ni mwenyekiti wa wafanyikazi kaunti ya Trans Nzoia. Karibu sana. Na pia ninaye bwana Kefa Were ambaye ni mwenyekiti wa mashirika ya kijamii kaskazini mwa bonde la Ufa na mtetezi wa kutetea haki za wanyonge. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Na bila shaka nataka nianze na suala hili moja kwa moja ikizingatiwa kwamba bila shaka tumeona mambo mengi yakiweza kutendeka. Bwana Kefa, sijaiona taifa ambalo bila shaka ama sijai kusikia kwamba rais amekwenda likizo, but nimesikia hivi karibuni kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anakwenda likizo, atakuwa anajitokeza tu katika maswala ya dharura. Sijui kisheria iko namna gani, labda wewe kama bila shaka kiongozi, sijui kama unaelewa maswala haya. Kisheria rais anafaa kwenda likizo ama namna gani?
Nadhani asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wote wanaotazama katika TV yetu ya ITV. Kwanza nachukua nafasi hii kuweza kuwasalimu na pia kuwatakieni Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na Mungu awachalie. Tulianza mwaka huu, mwaka ambao umekuwa mzito sana kwa taifa letu la Kenya, mwaka ambao tumeona uchumi ukiporomoka wa mataifa makubwa na mataifa matoko. Kwa hivyo sisi wale ambao tungali hai mpaka leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, na Mungu pia aweze kuwapea neema na atupe na sisi neema kwamba mwaka ujao Mungu atupe mwaka wake wenye amani na mafanikio, na mwaka ambao utakuwa na matumaini makubwa hasa kwa taifa letu kukua kiuchumi, kaunti yetu pia kubadilisha mtindo wa uongozi, na pia sisi kama wale ambao wa kipindi chetu hii cha mtazamo wa kaunti, siku zote Mungu atupe neema na kutujalia kufanya utafiti na ufafanuzi wa hali ya juu mno. Mimi ni mzaliwa wa taifa hili la Kenya. Nilimuona rais wa kwanza wa taifa hili Mzee Jomo Kenyatta. Tumeona rais wa pili Mzee Daniel Toroitich arap Moi. Tumemuona rais wa tatu Mwai Kibaki, na sasa tuna rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta. Marais hawa wote hususan na Mzee Moi, hatukuwahi kusikia kwamba Moi ameenda likizo mahali popote, kwamba ameenda likizo kama rais wa taifa la Kenya. Moi ni rais ambaye alisafiri kote ulimwenguni, kila wakati alikuwa anasafiri kwenda kupika mambo yake ya kibinafsi na ya kitaifa. Hajawahi hakuenda likizo. Tumemuona Mwai Kibaki ambaye ameongoza akiwa na udhaifu wake wa kimwili na kadhalika, kwa sababu alikuwa amepata ajali wakati ule wa enzi ya KANU akipambana na kampeni, na pia ameondoka miaka 10 kaisha, hatukusikia Mwai Kibaki ameenda likizo. First term ya Rais Uhuru Kenyatta ilimalizika 2017 na akaanza term nyingine ambayo tuko nayo sasa. Hatukuona first term kwamba rais alikuwa na likizo. Hii ni swala ambalo tumetafuta kikatiba. Tuko na civil procedure rules, tuko na sheria za wafanyikazi. Ingawa wanasheria, katiba inasema na sheria inasema under article 41 kwamba mfanyikazi yeyote ana uhuru na ana haki ya kuweza kupewa kupumzika wakati wote ule kwenda leave. Lakini rais ambaye aliapishwa including magavana, ma MCAs na wabunge wanaenda recess kwa mapumziko ya siku chache na wako kazini wanaendelea. Lakini hatujawahi sikia kwamba mfanyikazi yeyote kama gavana amepewa leave, anaenda leave, ama senator ameenda leave, ama rais ameenda leave mahali popote. Hili ni swala ambalo linaweza kuwa ni kisiasa. Huenda rais ameona kwamba retreat kidogo, akutane na wandani wake wa kisiasa wa taifa hili la Kenya na wale ambao ni the national advisors waweze kumshauri, kwa sababu rais anataka ushauri zile agenda, big four agenda za Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Rais, big four agenda zimeanguka. Ukiangalia zile big four agenda ambazo rais alikuwa ananuia kwamba angeliweza kutekeleza, sasa ni vigumu kutekeleza zile big four agenda, kwa sababu ni kama administration ya chama cha Jubilee ambayo rais anatumia kutawala nchi hii ni kwamba imeelekea mno. One, umoja waliokuwa nao 2013 2017 haupo tena. Ule umoja ulikuwa ni wa muhimu sana kwa sababu ulikuwa unamsaidia kuweza kuhatimisha zile big four agenda. Ukiangalia pia rais alikuwa amesema kwamba akishaingia second term kutakuwa na hiyo universal health care. Na ukiangalia wizara ya afya kote nchini ni kama imetokomea, ni kama wizara ya afya ukiangalia ni kama inatokomea nyongo. Kwa sababu hiyo tunamuona rais ni kama anaomba kuwajulisha Wakenya kwamba anaenda leave. Ni swala ambalo hakuhitajika kuwajulisha Wakenya. Amekuwa akienda Mombasa, anaenda Sakana, Anaenda kwa ile state lodge zote, hakuna mtu amewahi kumwambia kwamba kwa nini haujaenda leave. Yeye angeli play low profile na waite tu wandani wake bila kuambia Wakenya anaenda leave. Kwa sababu hiyo inaweza create kama kitu kama pengine Wakenya wanaangalia akienda leave. Obvious, mtu akienda leave kuna yule acting ambaye anapewa nafasi ya kushikilia kiti. Hapo ndipo Wakenya tupo tunaangalia, kwa sababu katiba inasema principal assistant wa rais ni deputy president. Deputy president wa nchi ndio yeye ndio principal assistant wa rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo kama rais anaenda leave, automatically acting president inatakana awe ni deputy president. Hiyo ndio swala tunaangalia, kwa sababu kuna wakati rais amekuwa akienda nchi za nje, siku moja akahand over nchi kwa deputy wake, akaenda akarudi salama. Kuna wakati tumemwona kwamba alienda bila kuhand over nchi, na baadaye tukaona kwamba Matiang'i na Dr. Kibicho wao ndio walikuwa na run serikali in absence of the president na deputy president akiwepo, but hao wawili hawa ni appointee wa serikali, wao hawakupigiwa kura yoyote na mtu yeyote, Matiang'i ama Dr. Kibicho, lakini deputy president pamoja na rais walipigiwa kura. Aidha wawe na uhusiano mzuri ama uhusiano ni mbaya, ana hand over tu nchi kwa yule mtu ambaye katiba inasema kwamba yeye ndiye anaweza kusimamia utawala wa nchi in case president hayuko. Kwa hivyo swala ambalo rais kusema kwamba anaenda leave lazima aandike officially, iwe ni official document kwamba yeye anaondoka kwa muda wa siku fulani na nchi itakuwa itabaki mikononi mwa mtu fulani. The moment acting yuko ndani ya ofisi, anakuwa na executive powers, atakuwa na mamlaka ya kutekeleza mambo fulani. Na je, ikiwa ata hand over nchi kwa deputy president, na sasa tumeona leo Jubilee administration section yake ime hand over Jubilee stroke ODM signature kwa IEBC, nikiwa yule ambaye atakuwa amepewa executive powers atakuja na aweze kubadilisha mambo fulani katikati hapo, itakuwa vipi? Hilo ndio swala wa Kenya tunaangalia. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta tunaona kwamba huenda alishauriwa, na unajua washauri ni wengi, aidha washauri wazuri ama washauri wabaya. Huenda alishauriwa na mtu ambaye hajakuwa na weledi sana wa kuangalia mambo ya siasa za nchi, uchumi wa nchi, serikali na pia mambo ya usalama na pia mambo ya coordination in general katika nchi. Kwa hivyo ni swala ambalo nalitazamia kwamba tarehe 12 kesho pekee atakuwa anatoa taarifa ambazo kama kawaida huwa tunasherehekea ya siku hiyo ya tarehe 12, na tunataka kwamba rais anapotoa taarifa aseme katika speech zake kwamba yeye ana hand over nchi kwa nani atakapokuwa katika leave yake, ambaye ni mara ya kwanza kumuona rais akienda leave. Asante.
Asante sana Bwana Kefa Were kwa kuweza kutuchanganulia suala ambalo bila shaka wengi bado wanalizungumzia. Kwa hivyo nitarejea kwako Bwana Samuel Kiboi, tuangazie masuala ya mgomo wa madaktari. Je, kwa sasa bila shaka hali imekuwa tatanishi katika kaunti mbalimbali nchini ikiwemo kaunti ya Trans Nzoia, wauguzi walitangaza kuweza kugoma. Bwana Kiboi, je, ni sawa? Ukiangalia kuna kaunti zingine ambazo wagonjwa lazima waweze kulipa ile bili ambayo umekaa pale katika hospitali, labda mtu ana bili ya 200,000 ana ni changamoto zaidi. Je, kwa sasa labda ni nini ambacho bila shaka limefumbiwa macho ili kuona kwamba madaktari wanarejea?
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu. Ningetaka kwanza kuwatakia Krismasi njema, maana jinsi tunavyoendelea tunaona Mungu ameweza kutujalia tukafika, na hiyo nataka kusema Mungu wetu akiwa upande wetu hakuna atakayeweza kututetemesha. Zaidi ni swala hilo, ni swala nzuri ambayo umeniuliza, ni kwamba kwa nini madaktari wameweza kuenda mgomo na ni watu wengi wanapata changamoto mingi kwa wakati wanapo wagonjwa hao wameambiwa watolewe. Kufika sasa, nataka kusema serikali imeweza kufumba macho kwa wauguzi, madaktari na watu na clinicians. Maana bila kiungo hicho katika taifa lolote, afya yetu haina maana. Na nataka kusema kitu moja, katika serikali yeyote tuko na ile kitu inaitwa blackmailing. Serikali ingewacha kufumba macho na kuweza kupiga kamari kwa madaktari na jamii yote ambayo inafanya kazi. Maana bila mfanyikazi, licha huko kwa ofisi ni shida. Kitu ya kwanza, serikali ingekubaliana kwamba CPA ambaye ni unajua katika mambo ya labor relation, nurses, watu wa SRC Imekataa kurecognize CPA yao na wali recognize only doctors CPA. Na hiyo serikali ilipokuwa imekaa walidhania kwamba madaktari tu ndio wenye nguvu. Hata hivi unapoona ya kwamba wali withdraw kwa siku 14, ni kwamba wana vitisho kwamba wakitoka huenda ikawa nchi itaharibika. Mimi nataka kusema watu wa madaktari waliosimamia madaktari walifanya vibaya, maana wangeweza kutoa notice na baadaye wakarudi nyuma kwa mwelewano ambaye haijulikani, hali waliitwa mpaka katika assembly. Maana hiyo ni kudunisha watu wafanyikazi wote katika idara ya afya. Maana wangetaka hawa ni kama wanataka nurses na clinicians wanapobeba mzigo, hawa ni kupokea tu. Wangeshuka waweze kusaidia mpaka serikali iweze kutimiliza yote inayotakikana. So kilicho katika saizi ambaye tunayaona watu wetu wakiumia ni uongozi ulio kipofu. Maana watu hao waliapa wakasema watalinda watu na mali yao na ugonjwa. Ugonjwa ya kwanza ile adui wa kwanza ni ugonjwa. So hawa wamechukua adui ndio sasa mfanyikazi, ugonjwa ndio rafiki, ndipo wanawacha watu wote kukufa.
Bwana Kiboi, idara ya afya iko katika serikali za kaunti. Je, unataka kusema kwamba serikali zote za magatuzi zimezembea, hasa limefumbia macho sekta ya afya? Unamaanisha hivyo ama namna gani?
Na
Maanake ni swala ambalo pia linaleta mkanganyiko.
asante. Asante ndugu mtangazaji. Idara ya afya ilipokatuliwa, ilikatuliwa ikafika kwa counties. Kila katuzi lina idara hiyo ya afya. Walichokatua ni wafanyikazi, lakini pesa haiko. So inapopandishwa mshahara yeyote, inahitaji mtu anaitwa SRC Commission ya approve. So watu waliletwa bila allowance katika nafasi hii, watu wameletwa katika idara ya afya ambaye wamekatuliwa bila PPEs. That is why we naona ni nduru kila siku. Na serikali kuu ambaye ndio mother of 47, sisi hatujui 47 county governments, we know only one government that is swore kwamba wako wanaenda kuchunga wafanyikazi na jamii yote. So hii 47 counties, it is under umbrella of the government. Na the government is the one that distributes money to all counties. So kitu ambayo wangefanya ni kwamba wangebaki na Nairobi kitu 7% ama 10% kwa pesa zote ya kurun headquarters. Then the rest of this 90% ziletwe kwa magatuzi. Ingeweza kwamba leo tunalaumu counties pakubwa sana. Lakini kwa sababu pesa zimebaki Nairobi, waliokatuliwa mahali hapa wanaohusika nao ni matapeli wa kipesa. Kidogo inachokuja wanaimeza. So inaonekana kwamba anayeteseka zaidi ni raia na mfanyikazi, maana pesa zilizokuja haina mpangilio kamili. Kinachofuatilia ni kwamba misplacement of priorities ndio shida katika counties. Pesa zikikuja wanasahau kama mfanyikazi iko, pesa wanaanza kujikawia kwa mifuko, ndipo ni shida. So tungetaka kama hata ingewezekana, mimi mwenyewe leo ningeamrisha hii idara ya afya irudi Nairobi, kwa maana tulipokuwa tukiwa na Ministry of Health ambaye ilikuwa ni District Commissioner kurun pesa, ilikuwa ni rahisi, maana pesa dawa ikikosa mnapiga na Nakuru, Nakuru inaleta dawa, pesa zinakuja ikiwa under control ya District Commission. Lakini leo walikatua wakora yote wakakuja kukaa katika pesa, hata hawataki ikatuliwe irudi nyuma, na hawataki kufanya kazi, maana wako najitajirisha.
Labda waziri wa fedha Ukur Yatani juma lililopita aliweza kutangaza kwamba taifa liko katika hali mbaya ya kiuchumi, ikizingatiwa kwamba kwa sasa tunakumbwa na madeni mengi na labda hivi karibuni huenda hata kukawa kubaya zaidi. Huoni kwamba ni ukosefu wa pesa unachangia hasa katika serikali ya kitaifa?
Ukosefu wa pesa inapopatikana, si kwamba pesa hakuna nchi, pesa ipo. Kilichofanyika katika taifa hili ni kuachia walanguzi kuchukua, kuteka nyara nchi. Maana ukiona katika KEMSA tunaongelea 22 billion, uone Kamworor tunaongelea 63 billion. Hiyo tuliwacha nchi yetu ikazama mikononi mwa cartels. And kama serikali hii ingekuwa ni ina uwazi, wote walioshikwa wakashitakiwa kwa ajili ya kulangua pesa zetu nje za nchi na kuharibu njia zote ya kiuchumi, Tungekuwa tumerejesha hizo pesa zote, kwa maana wengine walifungua akaunti yao kila mahali na mtoto. So sisi kama serikali kuu haiko tayari kupingana na ufisadi na kurejesha mali yetu.
Asante, shukrani. Nirejee kwake Bwana Kefa Were. Kidogo kuna bila shaka jana tuliweza kusherehekea siku ya masuala ya ufisadi nchini, na sijui wewe kama mwenyekiti wa mashirika ya kijamii na mtetezi wa haki za wanyonge, taifa limeafiki asilimia ngapi kufikia sasa kuweza kukabili ufisadi nchini?
Jana kama taifa tulikuwa tunasherehekea siku ya kupambana na ufisadi kote ulimwenguni, na ni siku ambayo tunaikumbuka kwamba ukiangalia nambari 8 tena unakuja kuwa ranked number 58 worldwide, na mataifa ni makubwa na ni mengi kwa kweli. Unaona kwamba tulipokuwa tunapambana na ufisadi mara ya kwanza chini ya katiba ya kale, tuliona kina Mwau, Rais Moi akachagua Mwau kusimamia mambo ya ufisadi, wakachagua Ringera, Haron Ringera, yule ambaye alikuwa chairman wa commission ya kupambana na ufisadi. Haron Ringera pia aliheti hiyo.